Hello guys, mambo vipi ndugu wadau wa B Mamba TV? E bwana, uko nami mkali wako Msati KE Mjida. Baadhi wengine napenda kuniita Vasco Temeda kama jina la utani, kwa kiniita hivyo utakuwa haujakosea. Baada kwenye best interview nimekusogezea bonge la update yenye kuhuzunisha kabisa na yenye kusikitisha. E bwana, leo nimekumbana na kijana mwenzetu hapa ama mdogo wetu ambaye kuna matokeo ambayo yanaendelea kuwa trending sasa hivi kwa vijana wa hapa kwetu camp Nyarugusu. E bwana, kuna baadhi nyingine tukio kama hili hapa ambayo nimekusogezea bonge la update kama hili hapa, huenda kwa majina nikawa namjua, lakini wewe kwa majina ukawa au mtambui. Kwa hiyo inabidi tumuulize ili upate kulijua jina lake kiundani zaidi. Mambo vipi?
Mambo poa.
Habari yako?
Nzuri.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Jonas.
Unaitwa nani?
Jonas.
Una miaka mingapi?
Na miaka 18.
Una miaka 10?
18.
Pole sana.
Bisha poa.
Okay. Kuna vitu ambavyo vilikuwa trending kuhusiana na hali yako, kwa vitu ambavyo tumesikia kwamba ulitaka kupoteza maisha kwenye njia ya kujinyonga. Ni kitu gani ambacho kilicho kuingia ama ni kitu gani ambacho kipo hapo kati?
Katika hiyo njia mpaka niliingia kufuatana na maisha. Maisha wana sio kitu cha kutania wala kitu sio cha mchezo. Laiti ungejua uchungu wa maisha jinsi yalivyo, yaani ungejua ungewaza mengi tena zaidi. Lakini kifupi maisha ni kupambana. Ila japo gisi tulikuwa napambana ilikuwa ni kwa tabu tena zaidi. Nilipambana kila sehemu ila nikashindikana. Nikapigana kila sehemu ila wapi kashindikana. Ila mpaka kafikia stage nikaamua mimi mwenyewe kujivika kamba nife tu mazima, kisa maisha.
Kisa maisha.
Yeah.
Okay. Na kipindi ulipoanza kujivika kamba, mtu gani ambaye alikuwa yupo karibu yako? Ulikuwa mwenyewe ama kulikuwa watu wengine ambao walikuwa wapo nje, na ilikuwa sehemu gani?
Nilikuwa sehemu ya porini. Na katika hiyo sehemu ya porini nilipofika mimi nilikuwa na rafiki yangu alikuwa hapo, ila nisikumwambia kama ninazunguka hiyo maeneo ya porini. Alishtukia tu nishakuwa kwenye eneo la tukio la kuhisia kujinyonga. Yeah.
Msaada ulitokea wapi, ama wewe mwenyewe tu ulifikiria kwamba unachokifanya sio kizuri, ama kulitoka msaada mwingine au mtu mwingine ambaye alikuja karibu yako na kuja kusaidia kuhusiana na utaratibu wako wa kujinyonga?
Kuhusiana na utaratibu mpaka kujinyonga, mtu mwenyewe alikuja. Wake tuseme ni jambo la kumshukuru Mungu, maana sikujua hata penye alipotokea ni wapi, mpaka naye akaja akanisaidia mpaka nikatoka kwenye ile mood ya kujinyonga.
Okay.
Mpaka hivi nasikia tena uchungu tena zaidi. Ila maisha ingekuwa hata safari ningekuwa nishakaza.
Okay. Maisha ingekuwa nini?
Maisha ingekuwa safari ningekuwa nishaikaza.
Okay. Na ulikuwa unafanya kazi gani ambao ulikuwa unafanya wewe mpaka kuja kufikia hatua ya kuona kwamba kila unachokifanya hakiendi?
Mpaka hiyo stage nifikia, mpaka kila nikifanya kitu kenye kiendi. Niliangaliwa tu zaidi. Ni mambo ya sanaa nilikuwa yemo. Yeah, mambo ya sanaa. Yaani nikisema sanaa ni kama vile uigizaji. Nikiangalia nikichapa kazi au machinga naona wapi haiendi yani. Kila nikipambana ladi hata kuteka maji ya mtaani ila nashindikana. Kila nikipambana sisi niende nikalime inashindikana. Ila nikaona tu ache tu ni maamuzi, nikaona kama dunia linaniangukia tu. Ndio kama kufanya ile tukio.
Na ilikuwa mida gani kipindi unaamua hiyo tukio?
Na kama nilifanya ile tukio ilikuwa ni saa 3 ya mchana. Baada ya ile tukio kutokea hapo nikabidi nielekee Maomboi. Nilipoelekea Maomboi hiyo siku nikakesha nyumbani, yani hali yangu haiko sahihi. Na jinsi ilivyo hali yangu haikuwa sahihi. Mwisho wa siku siri kaja ikavuja kuhusiana na wanyazungumzia mtaani, mara sijui fulani alifanya tukio fulani, ila likanyuma sana kiundani zaidi. Na mpaka kwa sasa hivi jinsi nilipo hapa.
Mpaka sasa hivi upo hapa.
Yeah.
Okay, ulikuwa unaishi na nani nyumbani?
Nyumbani naishi na mama. Yeah.
Na mama huenda aliposikia taarifa hizo alitokea kuambia jambo gani?
Mama gisi alivyosikia taarifa hiyo alihuzunika tena sana. Tena na akaumia tena zaidi. Na akafika ananisi nisikalirudie tena. Na endapo kama itakarudia yuko radhi kunipiga mimi.
Okay.
Kufuatana na upendo wa mama pia. Mamangu ananipenda tena sana. Na mamangu tena namheshimu. Na anajua machungu gisi aliyenichukulia mimi.
Ndio.
Na mpaka kwa level hii nilipo hapa.
Vipi mama anaishi na baba pamoja?
Mama anaishi na baba pamoja. Anaishi naye pamoja. Anaishi na mjomba pamoja. Na mpaka kwa sasa hivi.
Okay, na wote walivyosikia hivyo kama baba naye alichukua hatua gani?
Baba alihuzunika tena zaidi. Alihuzunika tena na kunihusia na akanipiga kofi. Akaniambia sikarudie kosa kama hilo.
Usirudie tena.
Yeah.
Okay. Na huenda labda kutokana na tukio hilo ambalo wewe ulitaka kulifanya kwa sababu ya maisha yako yalikuwa hayapo mazuri katika kila jambo ama kila kitu unachokifanya kinakuwa hakifanyikiwi. Ina maana ukigusa huku hakifanyikiwi, ukigusa huku hakifanyikiwi. Pindi ulivyotoka kwenye mudi ile ya kujinyonga, kipindi hapo ulipata huo msaada huo jamaa, kitu gani ambacho kilikuingia hususan sana kwenye akili yako pindi tu ulipojikuta kwamba umepata msaada?
Kipindi nilipojigundua mpaka nipate huo msaada, ili nikajijua seti huo msaada huo jamaa wangu namshukuru tena zaidi. Kwa maana hata kipindi nilikuwa nifariki mimi, ningepigwa hata fimbo japokuwa niko maiti. Yeah, ila namshukuru Mungu. Huyu jamaa naye kanisaidia. Itabidi kumshikilia kwa siku Mungu atamsaidia na mimi nitakamlipa mbeleni huko.
Na ile kamba ilikuwa ni kamba ya design gani?
Kamba yenyewe ilikuwa ni hizi kamba za mbuzi. Yeah.
Pole sana.
Hatushapoa.
Unaamini kwamba inaweza ikatokea tena?
Na mimi haiwezi kajirudia tena.
Kwa nini?
Haiwezekani. Kwa maana mamangu ashanisina babangu. Siwezi karudia kosa mara mbili. Yeah.
Okay. Pole sana.
Tuweki tushapoa.
Pole tena.
Yeah, tushapoa.
Okay. Na vipi ulivyokuwa pale kwenye eneo la tukio? Je, macho yako yalipapaza sehemu yoyote? Huenda labda kunaweza kuwa mtu ambaye anaweza kuja kukustopisha kadhi yako ama kujinyonga ambapo ulikuwa unataka kujinyonga?
Mtu kunizuia.
Yeah. Kama pembeni kulikuwa kuna mtu yoyote, labda ulikuwa unaangalia pembeni, huenda labda kuna mtu ambaye anaweza kukustopisha?
Niliangalia, nikachunguza, nikazunguruka nyuma na mbele kidogo, nikatembea mbele kidogo ila sikuona. Ndio kimaajabu kuja kuangalia sasa nishakuwa kwenye eneo la tukio nilikuwa nalifanya ile lenyewe tukio. Ndio nakutana sa mtu Msamaria mwema, kama sijui Msamaria mwema, ndio akaja akanisaidia. Na mpaka ile niko hapa.
Unaweza kuambia nini watu ambao wanakuwa wanatumia tukio hilo la kujinyonga? Wewe kama ulivyokuja kuangalia magumu yake na hisia zake ambazo uwaga inazo.
Yaani mtu naweza nikamwambia kujinyonga sio vizuri. Cheza na kingine kitu lakini sio kwenye kujinyonga. Kwenye kujinyonga nilijifunza kitu. Na katika hicho kitu nilijifunza inabidi na wengine kama fundisho. Wengine pia wanisikilize na ninachoongea. Kujinyonga sisi tunatumainia sisi tutapata matunda mazuri. Au utafanikisha ndoto zako kwenye kujinyonga. Kwenye kujinyonga ni kujipoteza katika ulimwengu wa kijamii na maeneo ulikuwa epo. Maana kwenye kujinyonga inakuwa sometime ukiangalia kujinyonga kuna mambo mengi zaidi. Unaweza kukutana kweli ukajinyonga, sio Mungu alikuwa anaipanga siku yenye utakufa wewe. Unakutana sometime ukiangalia mtu akishajinyonga Mungu alikuwa hajataka, unaenda motoni kabisa.
Labda huenda kipindi ulienda kununua hiyo kamba, je, kuna mtu yote ambaye alikuuliza swali yoyote kipindi umeenda kununua hiyo kamba?
Kipindi nilienda nunua hiyo kamba ni waliniuliza, wakaniambia unapeleka wapi hiyo kamba? Nikamwambia mimi kamba naenda kununulia mbuzi. Na kamba wengine walivyozani laiti ni ya kwenda kununulia mbuzi, kumbe kamba yangu nilikuwa na maeneo Nikaitizama hiyo kamba, nikaiangalia, nikasema hii kamba hii ni kitu kenye waelewi tu. Kumbe mtu kona yake. Mkimwona mtu mkimya, mjue mtu mkimya na maneno mengi tena zaidi. Na mtu mkimya siku zote anawekaga siri. Siku yenye akisema eti aliamshe hivi, alio alitoe. Mpaka hiyo siku mtaamua kumchukia.
Yeah, okay. Na ulivyofika nao nyumbani, je, kuna mtu yoyote ambaye aliona kipindi umefika nao na huenda labda alikuuliza swali nyingine tofauti na swali ambalo uliuliziwa kule ulikwenda kuinunua?
Hakuna.
Hukumkuta mtu yote nyumbani?
Sikumkuta hata mtu mmoja hata nyumbani. Nifika nachukua kamba na nikafika na zunguruka, nikafika na sepa. Wakabaki tu na nyita fulani fulani, njoo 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 fulani fulani. Mimi nikabidi nikajifanya kama vile sikuwasikia.
Okay.
Sasa nikakuwa kama vile niwakwepa, nienda kama kwa marafiki, lakini kumbe sikuenda kwa marafiki. Nenda kwenye hilo tukio.
Na mtu gani alikuwa anakuita?
Mtu alikuwa ananiita hivyo, alikuwa ni mdogo wangu.
Mdogo wako?
Yeah.
Okay. Asante sana.
Na kwa kwenyu pia.
Haya. Okay, naam. Asante sana ndugu wadau wa B Mamba TV. Bwana, nilikuwa naye hapa kijana mwenzetu ambaye kuna tukio ambalo alitaka kuifanya, tukio la kujinyonga ambao ni tukio ambalo inaendelea kuwa gumzo kwenye kambi ya wakimbizi Nyarugusu. Bwana, pia ametoa ushauri kutokana na hali ambayo alitaka kujiingiza kwamba kujinyonga sio vizuri. Lakini pia ametoa ushauri mwingine kama jinsi ulivyomsikia. Bwana, sina mengi ya ziada wala mengi ya kubonga, kauli mbiu tu. Ukisinzia stand basi ujue BC itakuacha. Ili sikuache, kumbuka kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata update zetu kila kunapokucha. Nyuma ya kamera si mwingine ni Jordani, mwanangu wa kizazi sana, ambao unafanya sura yangu unaishika kiunyama zaidi. Bwana, sina mengi, wacha nikuambie ciao.